Sisi wa Meru tuko na imani na serikali ya William Samoei Ruto wakiwa na Rigathi Gachagua, na hakuna shortcut. Mimi niliingia na chama ya Nopeu, sikuingia na Unda ama Kenya Kwanza, niliingia na Nopeu, National Ordinary People Empowerment Union, nikasupport Azimio, lakini kuingia mbunge nikaamua kufuata ndugu yangu, kwa sababu Kimeru inasema ya kwamba atakayeoa mama yako ndio baba yako, ndio baba yako. Mama yangu Mkenya aliolewa na William Samoei, na mimi nikaamua kumfuata Ruto. Kwa hiyo mimi naambia ndugu yangu Raila Amolo Odinga, hakuna maana ya maandamano. Eti ya kwamba wakati wa Nyayo tuliandamana ukapata uongozi nusu mkate, au kupatia Mmeru au kupatia Mkikuyu. Wakati wa Kibaki tukaandamana ukapata nusu mkate, au kupatia Mkikuyu wala Mmeru. Wakati wa Ruto wa Uhuru tukaandamana ukapata nusu mkate, au kupatia Mmeru wala Mkikuyu. Na wakati huu unataka twende uwanjani kuandamana, wewe ita vijana wako waandamane, uite bibi yako aandamane, uite watoto wako waandamane. Wakati umefika, wakati umefika, bendera ya Mmeru na Mkikuyu na Mwembu isimame. Eti ya kwamba kiongozi wetu katika Meru community, katika Embu, katika Wakikuyu ni Rigathi Gachagua, na hakuna shortcut na hakuna kuhanyanya. Ya kwamba wewe ulipewa mwanamke mrembo sana, ukaingia naye pale kwa nyumba. Mwaka wa kwanza hakuna ng'ee, mwaka wa tatu hakuna ng'ee, mwaka wa nne hakuna ng'ee. Ndivyo tunasema kwamba huyu kijana Ruto ingia kwa nyumba na msichana Mkenya, atie wasichana na vijana katika hiyo nyumba, ndio nyumba iendelee. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tuko nyuma yako, hakuna shortcut. Ya kwamba wewe ndio mfalme wa Mount Kenya, wa Meru, wa Embu na wa Kirinyaga na wa Kikuyu, hakuna mwingine. Na 2032 tutangazia Kenya. Atakayekuwa rais wa nchi yetu ya Kenya atakuwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua.